Karibu ni kujuze kuhusu Mike Tyson, bondia aliyekuwa na uzito katika mchezo wa ngumi, yaani boxing. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata haya na mengine mengi. Kuna njia nyingi za kupata pesa na kila mtu huchagua njia yake halisi kwa ajili ya kujiingizia kipato, na Mike Tyson hii ndiyo njia yake aliyoichagua kwa ajili ya kujiingizia kipato katika maisha yake. Bondia huyu alizaliwa tarehe 30 Juni mwaka 1966 huko Brooklyn mjini New York katika familia ya Bwana Jimmy Kirkpatrick na Lorna Smith. Hakika historia yake ya kuingia ulingoni ilikuwa ni ya kusisimua sana na ilianza kuonyesha nuru pale alipokuwa na umri mdogo tu wa miaka 13, ambapo alikuwa amepelekwa katika shule ya kurekebisha sheria au jela ya watoto kule New York nchini Marekani. Akiwa huko alionekana kuwa mwenye kipaji cha ngumi, hivyo kufanya Tyson kufundishwa ngumi na mwalimu wa ngumi Marekani, Coach Cus D'Amato. Kocha huyo aliendelea kumsimamia Tyson kisheria mara tu baada ya mama yake mzazi kufariki, na wakati huo alikuwa na miaka 16 tu. Alipewa jina la utani Iron Maker na Kid Dynamite katika taaluma yake ya awali na baadaye kujulikana kama The Baddest Man on the Planet. Tyson anachukuliwa kama mmoja wa mabondia wa uzani wa juu zaidi wakati wote. Alitawala kama bingwa asiyepigika wa uzani wa juu duniani kutoka mwaka 1987 hadi mwaka 1990. Utukutu wake wa kufanya matukio mtaani pindi alipokuwa na umri wa miaka 13 tu na kufanya makosa ya kutishia amani, hivyo kufanya kukamatwa mara 38 kwa kufanya vitu hatarishi kama vile uporaji. Utukutu wake ulizidi zaidi pale alipojiunga na shule ya wavulana ya Tryon, mahali ambako alijifunza ngumi. Nikujuze tu, Tyson alipata pesa nyingi kulingana na umahiri wake ulingoni. Ushindi kwenye mapambano yake ulimfanya kuwa bondia mwenye pesa na kupata udhamini mnono. Alikuwa akilipwa dola milioni 5 kwa pambano moja. Ushindi wake wa kwanza ulikuwa kwenye mashindano ya Olympic aliposhinda medali ya fedha mwaka 1982. Mnamo Machi 6 mwaka 1985, Tyson alianza kupigana ngumi za kulipwa wakati alipopigana na Hector Mercedes. Mambo yalikuwa mazuri na kushinda mapambano 26 kati ya mapambano 28, na hapo alijikusanyia umaarufu mkubwa sana. Mnamo mwaka 1985 Tyson alipata pigo baada ya kumpoteza Cus D'Amato, mtu muhimu zaidi kwake, na hapo pesa zilianza kuwa ngumu. Lakini Februari 16 mwaka 1986 kwa mara ya kwanza pambano lake lilionyeshwa kwenye television alipomtwanga Jesse Ferguson. Kwenye umri wa miaka 20 tu, Tyson alikuwa bondia kijana zaidi kunyakua ubingwa wa dunia. Alimchapa James Smith, Pinklon Thomas na Tony Tucker na kutambulika kuwa bondia bora nchini Marekani. Jambo hilo lilimpatia pesa zaidi baada ya kuwekwa kwenye mchezo wa kompyuta mwaka 1987, ambapo video yake ya Nintendo iliyotambulika kama Mike Tyson Punch Out iliingizwa sokoni. Waswahili husema bandu bandu humaliza gogo, na hii ndivyo ilivyomtokea Mike Tyson, ambapo mnamo mwaka wa 1988 mambo yalianza kumgeuka, huku matumizi mabaya ya pesa yakichangia kufilisika kwake. Kwenye kipindi cha ubora wake, Tyson aliingiza pesa hadi dola milioni 400, lakini hata kabla ya kufikisha umri wa miaka 39 mwaka 2004, Tyson alikuwa akiishi kwenye madeni yanayofikia dola milioni 38. Enzi zake alikuwa ameajiri wafanyakazi 200 wakiwemo walinzi binafsi, wapishi na watunza bustani.
Alitumia karibu dola milioni 4.5 kwenye magari na pikipiki, huku dola milioni 3.4 kwenye mavazi na mapambo, dola milioni 7.8 gharama za mapambo binafsi, dola 125,000 malipo ya kocha kwa mwaka, huku dola milioni 2 kurekebisha bafu la mkewe wa kwanza na kutumia dola 410,000 kwa mwigizaji Robin Givens kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Dola 230,000 kwenye gharama za huduma za simu ikiwa ni kwa miaka 3 kutoka mwaka 1995 hadi mwaka 1998. Kwenye mahojiano yake ya hivi karibuni, Tyson alikiri kutumia hadi dola milioni 500 katika miaka ya 1980. Kufilisika kulimchanganya Tyson na kumwambia mkewe wa pili Monica Turner kabla ya kumtaliki kwamba alikuwa na virusi vya ukimwi, jambo ambalo halikuwa la kweli. Alipokuwa kifungoni alikuwa akifanya ngono na wanawake waliokuwa wakimtembelea gerezani, akiwemo mrembo mashuhuri kwa masuala ya matumizi ya dawa za kulevya ambaye alimlipa dola 10,000 kwa huduma hiyo. Hata hivyo, pombe pia zilimsababisha kupoteza mkoba wa shilingi milioni 1. Kuna wakati Tyson alitangaza wazi uamuzi wake wa kujizuia na kuachana kabisa na ngono kwa kipindi cha miaka 5, na alifanya uchaguzi huo kama sehemu ya kujitolea kwake kwa kazi yake na ukuaji wake binafsi, akilenga kuweka nguvu yake kabisa katika mazoezi na kujiboresha. Uamuzi wake wa kujiepusha na ngono kwa kipindi kirefu kama hicho unaweza kuonekana usio wa kawaida, lakini unasisitiza nidhamu na adhimio kuu aliyokuwa nao Tyson. Alitambua kwamba uhusiano wa mahusiano ya kimapenzi yanaweza kuleta kero na aliamua kuyatenga kabisa katika maisha yake. Kujiepusha kwa Tyson hakukuwa tu kuhusu kuepuka kujamiiana kimwili, pia kulihusisha kutafuta amani ya ndani na ya akili. Hata hivyo, kwa kuondoa hamu za kimapenzi na mahusiano katika maisha yake, alilenga kufikia kiwango cha juu cha umakini katika ndondi. Kwa miaka hiyo 5, Tyson alijitolea kikamilifu kwa utaratibu wake wa mazoezi, akiiweka akili na mwili wake kwenye mipango mipya. Alifuata maisha ya nidhamu akizingatia lishe yenye afya, mazoezi makali na kutenga masaa mengi kwa mazoezi ya ndondi. Kwa kutumia nishati yake ya kimapenzi katika mazoezi yake, Tyson alipata lengo jipya na hamasa ya kufanya kazi. Alifanikiwa kuchochea motisha ya kipekee, akijisukuma kuwa bondia bora na kuboresha ustawi wake kwa ujumla. Uamuzi wa Tyson pia uliathiri sana hali yake ya kiakili na kihisia kwa kumfanya awe very aggressive kwenye ndondi. Mike Tyson alichukua uamuzi wa kujiuzuru katika ndondi mnamo mwaka 2005 na kuifanya safari yake ya mapambano kuishia hapo. Na huyo ndiye Mike Tyson. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata mengi zaidi kutoka hapa hapa Udambwi Media.